Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante tunapoenda kuanza semina hii. Bwana Yesu uwe nasi, tupake mafuta katika uweza na nguvu kila siku itopo leo, na wazo jipya na mafunuo mapya. Naamini kila mtu aliko mahali popote pale atakaposikiliza ujumbe huu unaenda kwa baraka kwake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana. Anayeongea na wewe ni mtumishi wa Mungu Bishop Nasson Ngoy Ngoy, askofu mkuu wa kanisa la Rehoboth Victory Church lenye makao yake Arusha, Tanzania. Ujumbe ambaye tunaenda kujifunza siku ya leo, sikiliza kwa makini kabisa, utaenda kusaidia. Ujumbe ambaye tunaenda kujifunza siku ya leo, maandiko yanasema kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Nataka tujifunze haya mambo uweze kuielewa vizuri kabisa. Naamini yatakusaidia vizuri. Anayetenda mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Anayefanya mambo kwa mkono mlegevu, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Daima Mungu anaelekeza mwanadamu, au Mungu analea wanadamu, anaelekeza wanadamu, anawafundisha wanadamu namna ya kuishi. Kwa hiyo mwanadamu anapotokeza katika uso wa dunia au anapozaliwa katika uso wa dunia, Mungu amemwandalia taratibu namna ya kuendelea kukua katika kuzaliwa kwake, na namna anavyoanza kufanya majukumu ya namna yoyote ile anaelekezwa. Yaani hapa huwezi kulaumu. Kwa mfano unaweza kalaumu, unaweza kusema wazazi wako hawajakwambia, lakini kama una bidii kuhudhuria nyumba ya ibada, kuhudhuria kusikiliza mafundisho au unajifunza neno la Mungu, utakutana na haya yote. Lakini ukipuuza neno la Mungu, maandiko yanasema utapuuzwa. Kwa hiyo maandiko yanatufundisha namna jinsi ambayo mwanadamu anaweza kumwishia Mungu, jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kaishi maisha yake yeye mwenyewe binafsi katika uso wa dunia, na akawa mtu mbarikiwa, na akawa mtu mkuu, na akawa mtu mwenye jina lake vizuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu anafundishwa pia namna ya kumwishia Mungu, namna ya kuishi na ndugu zake au na watu wengine. Yaani Mungu amemfundisha mwanadamu leo vizuri namna ya kumwishia Mungu, namna ya kuishi na watu wengine, alafu namna ya kuishi wewe mwenyewe binafsi. Namna ya kumwishia Mungu, jinsi ya kuishi na watu wengine, alafu jinsi ya kuishi wewe mwenyewe binafsi kwa kufanya jambo lolote ambalo unalifanya katika maisha yako ili ukubalike katika jamii, ili jina lako liwe katika mtazamo mzuri, watu wakuone kwamba aha, huyu mtu ni kiungo kizuri katika jamii. Alafu vile vile kazi zetu au utendaji kazi zetu pia unawakilisha mbele za Mungu. Haleluya. Utendaji kazi zetu unawakilisha mbele za Mungu. Utendaji kazi zetu unawakilisha ibada zetu mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kujifunza atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Tunaposema huwa maskini maana yake nini? Unapokuwa unafanya mambo yako katika ulegevu, hutakaofanikisha chochote, iwe la kiroho, liwe la kimwili, liwe jambo lolote lile. Mtu yeyote mwenye ulegevu daima huwa hafanyi jambo akalikamilisha. Yaani ni mtu wa kugusagusa, mtu wa kupapasa papasa. Kwa tunataka tujifunze tuweze kuelewa kama mwanadamu Mungu anakuagiza uenende. Katika Mithali 10 mstari wa 4, Mithali 10 mstari wa 4 anasema hivi, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, anasema bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Anaposema hutajirisha, maana yake humfanikisha. Humtajirisha maana yake atazidishiwa. Yaani una bidii, huna ulegevu, una bidii, utazidishiwa, utafanikiwa, utaenda hatua nyingine, utaenda kiwango kingine. Kwa hiyo hapa mwanadamu anaweza akasababisha maisha yake yakawa katika hali duni kwa kutaka yeye mwenyewe, kwa kuamua. Kwa hiyo unaweza ukawa na maisha duni, lakini ukasikiliza mafundisho haya kwamba kumbe maisha ya ulegevu, mkono wangu ukiwa mlegevu, ninapofanya mambo katika ulegevu, kumbe ninaweza kusababisha hali yangu ikawa mbaya. Lakini sasa ukasikiliza, sitaki tena maisha ya ulegevu, sitaki tena maisha ya ulegevu. Unaposema sitaki maisha ya ulegevu, yani sasa unatafuta mabadiliko ya maisha yako wewe Mwenyewe. Haleluya! Unatafuta mabadiliko ya maisha yako wewe mwenyewe. Mithali 13 mstari wa 4 akasema hivi, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa au itafanikiwa au itazidishwa au Mungu ataijaza matakwa yake. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kuwa anatamani, anawaza vitu vizuri, anakusudia vitu vizuri, anatafuta mambo yaende vizuri, lakini ni mlegevu. Akiwa mlegevu hakuna chochote kitakachokuwa. Kwa hiyo moyo wake utajaa kutamani tu, moyo wake utajaa kuwaza tu, moyo wake utajaa kuyapanga tu, lakini hawezi kuona mambo yatakayoenda vizuri. Mtu mlegevu ana roho ya uvivu. Mtu mvivu ni mlegevu. Sasa watu wa namna hiyo au mtu wa namna hii daima anaweza kuwa anatamani, anawaza, anapanga, lakini hawezi akaivisha kitu, hawezi akafanikiwa kitu, kwa sababu hana uwezo wa kuchukua hatua kufanya kitu kila anachokiwaza, kila anachokipanga kiweze kufanikiwa. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza uweze kuelewa vitu kama hivi. Mtu mlegevu au mtu mvivu huzalisha roho tegemezi ndani yake. Mtu mvivu, mtu mlegevu, mtu mlegevu, mtu mvivu ndani yake hujaa roho tegemezi. Yaani mtu anapokuwa mlegevu, mtu anapokuwa mvivu, ndani yake huwa ana tayari roho tegemezi imejaa ndani yake. Alafu huyu mtu huwa na tabia ya kuwategea wengine. Mtu akiwa na roho ya ulegevu na roho ya uvivu, kwa hiyo hata anapokuwa katika jamii, hata anapolima, analima mkono mlegevu, anategea wenzake, anategea wenzake. Hata kama anafanya jambo lolote, anabeba kitu chochote kwa pamoja, anategemea wenzake au anategea wenzake. Iwe ni katika familia, wakiwa watatu wanne, anategea wenzake, anategea wenzake. Iwe ni katika huduma, anategea wenzake. Mtu mvivu, mtu mlegevu, daima huwa na roho tegemezi, alafu daima huwa na tabia ya kutegea wenzake. Kwa hiyo hataki kufanya jambo, hataki kufanya jambo, anategea kufanya jambo fulani, akijua kwamba wenzake watafanya, fulani atafanya. Anategea wenzake akijua kwamba akikawia kufanya jambo fulani mwenzake atafanya, au fulani atafanya, jirani yake atafanya, mfanyakazi mwenzake atafanya, kiongozi mwenzake atafanya. Kwa hiyo watu wa namna hii ni watu hatari katika jamii, ni watu ambao hawatakiwi kabisa katika jamii wawe na tabia kama hii. Kwa hiyo legevu mfanya mtu kuwa na roho tegemezi, alafu huyu mtu anakuwa na tabia ya kuwategemea wengine, kuwategea, kuwategea, kuwategea. Kwa hiyo kuwa na wafanyakazi wa namna hii katika ofisi ni watu hatari sana. Kuwa na watu wa namna hii katika ofisi ni watu hatari kabisa. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ulegevu hutembea na roho ya uharibifu. Yaani roho hii inapokuwa ndani ya mtu ni pepo kabisa. Wengine wanaonaga mapepo yale ambayo wakisikia kwa jina Yesu pepo toka, yanapiga kelele, yanaruka, yanaangusha mtu, yanamruka. Hapana. Kwa hiyo nataka nifundishe kwamba ulegevu au roho ya ulegevu hutembea na roho ya uharibifu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na roho ya ulegevu na uvivu, anatembea na roho hii chafu kabisa inayomharibia mambo yake, kile unachokifanya. Kwa hiyo roho hii inakuharibia kile unachokifanya. Unataka kufanya jambo, inakupa kulegea. Ah, haina shida, utafanya kesho, utafanya kesho kutwa tu. Ah, hapana, anajaribu jaribu, si kesho, si hata baadaye. Unajua jua limekuwa kali sana. Unajua hata hivi leo hujisikii vizuri. Unajua leo huko katika kama hali unaumwa hivi. Yaani inasema inakusemea. Inasema ndani ya mtu kama kumsemea, kujihurumia hurumia, Kujihurumia hurumia, unajua hauko vizuri, hauko vizuri, hauko vizuri. Kwa hiyo legevu husababisha asifanye Asifanikishe jambo lake. Kwa hiyo roho ya ulegevu au uvivu humfanya mtu asifanikishe jambo lake. Nataka tujifunze uweze kuelewa kabisa kuna mapepo mengine tunahitaji yafunguliwe kabisa. Yaani ni roho zingine zinatakiwa zifunguliwe kwa watu. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Yaani tusipofundishwa mtu, yaani haya tunayofundishwa unatakiwa ujikague mwenyewe. Maana watu wanapokuambia hukubali, lakini neno tunapofundisha neno hili jikague mwenyewe. Neno hili acha lifanye kazi, ujipeleleze ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo roho hii ya ulegevu huchochea umaskini kwa mtu, huchochea umaskini kwa mtu, kwa jamii. Ulegevu humfanya mtu akose sifa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakosa sifa kwa jamii kwa sababu ya roho ya ulegevu. Nakumbuka siku moja watu walikuwa wameenda kutafuta kazi, maana wanasema okay, nataka niwape kazi lakini tunataka watu muwe watu watano watano, watu watano watano, mtafanya kazi mkiwa groups watano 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 watano. Sasa mko ngapi? Tuko 50. Hasa wakiwa 50, kama ni group watu watano watano, group zinakuwa ngapi? 10. Sasa wakati wanajipanga watano watano, kumbe wanafahamiana. Mwenzake anapoenda kwa huyu hatumtaki, akakataliwa na group hili, alafu anakimbilia group lingine, hapana hapana, sisi tumekamilika. Anakimbilia group lingine, hapana hapana, sisi tumekamilika. Kwenda group la mwisho wamekuwa watu wanne, amebaki mtu mmoja. Imebidi wakapiga makelele, bwana hapana hapana hapana, lakini amebaki moja. Kwa nini bosi kaja juu? Kwa nini? Kwa nini mnasema kwani sio mwenzenu, sio mwenzenu, mbona ni mwenzenu, mbona ni kabila yenu? Hapana, huyu bwana hapana, huyu jamaa ni mvivu, huyu jamaa ni mlegevu. Kwa hiyo legevu anaweza akakosa sifa kabisa ya kuaminiwa katika jamii, kuaminiwa katika familia yake, kuaminiwa katika mahali popote anapokuwa. Nimewahi kushuhudia miaka fulani ya 81, mtu mmoja katika mkoa wa Arusha walikuwa na hapa hapa maeneo ya Olmotonyi kule misitu forest. Hasa walikuwa nakata magogo, walikuwa wachana mbao. Hasa wakakata miti, wakakata miti, wakaanza walipoiangusha wakaanza kata vipande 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 piece ili waanze kuchana sasa mbao. Sasa wakati wanabeba, walikuwa watatu wanabeba ili sasa watoe, walitoa ili gogo mahali ilipoangukia, walipandisha huko, walipeleka mahali ambapo wanaenda kuchana mbao. Hasa wanaambiana, hebu beba beba beba. Hasa mwenzake huyu akawa ameegesha tu mikono, ameegesha tu mikono, ameegesha mikono. Wewe wanaambiwa na wenzake, kaza mikono wewe utaumia, kaza mikono. Amelegeza tu mikono, ameegesha mikono. Lakini wa ule wa upande ule na wa upande huu wameshika vizuri. Lakini mwenyewe akawa amelegeza, kaambiwa wewe kaza mikono, gogo zito hilo. Yeye ameegesha tu mikono, anategea. Ndio tunasema roho ya ulegevu na ya uvivu huaga inategea wengine wenzake. Ghafla mwingine akapamia. Huyu aliyekuwa mikono yake ameegesha tu kama anajifanya ameshika gogo, kumbe hajashika. Mwenzake alipopamia uzito kaja kwake, kashangaa kwa kumbe ameshavunjika mguu. Nini? Amenyamaza kimya, ameshikilia goti, amenyamaza, ameshikilia. Nini? Imevunjika na mfupa umetokeza huko. Pasua nyama, fupa umetokeza nje. Nini? Mvivu umesababisha ukavunjika, akavunjika mguu wake. Kwa hiyo nataka nikwambie hakuna roho chafu ambayo inatakiwa ifukuzwe. Mtu ajifukuzie roho hii kama roho ya ulegevu. Fukuza roho ya ulegevu kwako. Fukuza roho ya uvivu kwako. Ni roho ambazo zina madhara sana. Yule alivunjika mguu kwa uvivu wake, kwa ulegevu wake. Je, ulegevu ulionao katika maisha yako umekupa madhara gani? Umesababisha madhara gani juu ya maisha yako, juu ya familia yako, kwa jamii yako? Madhara gani ulionayo? Nakumbuka mmoja akamwambia mwenzake, nilikwambia huyu jamaa tufai tangu juzi, nakwambia huyu jamaa mlegevu, nasema ni anko wako, unasema ni anko wako. Umeona sasa amevunjika mguu, bora tungemchukua yule. Ukasema huyu apate kazi, lakini ni mlegevu. Hii kazi inataka wenye nguvu, inataka wenye bidii, inataka watu wanayejituma. Haleluya, Yesu asifiwe, haleluya. Nataka nikwambie, tunapoishi ujifunze uwe kiungo chenye nguvu katika maisha yako.
Uwe kiungo chenye nguvu katika familia, uwe kiungo chenye nguvu kwa jamii, uwe kiungo chenye nguvu kazini kwako, uwe kiungo chenye nguvu katika nchi yako, uwe kiungo chenye nguvu mahali popote, uwe kiungo chenye nguvu katika huduma. Tofauti na hapo, utakuwa unalaumu, unashutumu bure. Kumbe kuna vitu vingine vinaleta madhara kulingana na tabia hiyo ulionayo. Tukasema kwamba mlegevu hawezi kuwa na nafasi ya juu au kichwa, daima huwa chini. Mungu ametuagiza katika maandiko yake kwamba tutakuwa kichwa, utakuwa juu, utakuwa chini. Lakini mtu yeyote mlegevu, mtu yeyote mvivu hana sifa hata siku moja. Hutamsikia mlegevu yuko juu, hutamsikia mlegevu yuko kichwa, hutamsikia mlegevu amefanya jambo jema. Hapana, mlegevu hata siku moja. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujifunze. Na mtu mlegevu hata akili zake ziko lezilezi. Mtu mlegevu na mvivu akili zake ziko lezi, zinaenda slow, zinafikiri slow, zinapanga slow.
Legelege.
Mkono wake akinyosha anafanya taratibu. Hata mguu wake anapotembea, hata mtu anapotembea, mtu mlegevu anapotembea, mtu mvivu anavyotembea, unaweza kumuona kwa mbali.
Amen.
Hasa roho hizo hatuzitaki kabisa. Na kufundisha, wengi wamekuwa na tabia, wanategemea maombi ya baraka, wanategemea kwenda viwango. Unapotegemea kwenda viwango, lazima jipruni mwenyewe, jihakikishe, jithamini mwenyewe, jichunguze, angalia tabia zako. Wakati mwingine wengine husema wamelogwa. Vitu vingine ni vya kufundishwa, kajikagua, kajitambua. Tabia zingine ni za kuacha. Kama ambavyo unaweza ukasema sitaki kuvaa tena blouse nyeupe, au ukasema sitaki kuvaa tena suruali nyeusi, nataka niwe navaa suruali ya kaki, suruali nyekundu. Nichagua tabia zozote. Ukichagua sitaki tabia hii, unaingia kwenye tabia unayo.